Mkipiga kazi ya kujukumika katika maisha yenu na pia katika kazi ya Mwenyezi Mungu, nadhani ya kwamba hamjaweza kuweka chini. So ninawakaribisha nyote katika asubuhi ya leo tunapoweza kuanza somo. Na kabla sijaweza kuanza, ningependa tu niwakumbushe jinsi ambavyo tuliweza kujifundisha last time kuhusiana na namna ambavyo dini ilikuja ikabadilishwa wakati majesuit waliweza kuvamia dini yetu, wakaweza kubadilisha mambo kadha wa kadha ndani ya imani yetu, wakaweza kubadilisha baadhi ya vitu vya misingi sana ndani ya imani yetu, wakaweza kutuletea vitu vya Babiloni wakaingiza ndani ya kanisa yetu, na tukaangalia ya kwamba nabii wake Ellen G. White tuliweza kukemewa na tukaonyeshwa siku za siku zetu hizi sasa ambaye tuko, namna ambavyo dini iliweza kubadilishwa mpaka sasa watu wameweza kuacha kuwa Waprotestanti, wameungana na Rumi. Na leo ningependa tuweze kuangalia kwa sababu namna ambavyo waliweza kubadilisha, hata tuliweza kujifundisha baadaye katika afternoon tukapata ya kwamba kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaitwa yearbooks, ambavyo ilikuwa ni muktasari ya kile ambacho Waadventista wa Sabato wa ukweli walikuwa wanaamini, ikiwemo tangu kule kwa waanzilishi mpaka wakati ilikuja kubadilishwa baada ya waanzilishi walipowekwa kwenye makaburi yao, walipolala mauti ya usingizi wa mauti, waliweza kuacha watu ambao walikuja kubadilisha vitu ambavyo ingekuwa vizuri kama wangeacha jinsi ilivyo, maana ukweli haiwezi ikabadilika. Ukweli haiwezi ikafika mahali ianze kubadilika. Ukweli inasimama ikiwa ni ukweli mpaka mwisho wa dahari. Kwa hivyo waliweza kuja kubadilisha vitu ambavyo iliweza kuharibu imani yetu. Kwa hivyo leo ningeweza kuendeleza tu somo hilo, ikiwemo tutaweza kuchezea leo kuhusiana na fundamental principles, na pia tutaguzia fundamental beliefs. Tuangalie hii ambayo tunaambia kwamba ni ya Waadventista wa Sabato ambao wanaongozwa chini ya General Conference, ikiwa itaweza kutufikisha mbinguni, ikiwa itaweza kusimamisha ile misingi ambayo tuliambia kwamba hatutakiwi kuondoka katika misingi ambayo kwa hekima yake Mungu aliweza kulipa kanisa lake. Sasa ningependa tu kuweza kuanza katika utangulizi, alafu tutaweza kuja kuomba, alafu tuweze kuanza somo katika kitabu cha 5T, na watu waweze kuwa makini sana. Kwanza kuna sehemu niliweza kutembelea kule Migori, nilikuta watu ni makinifu sana, wanasikiliza kila ambacho unasema, hata ukikohoa watakwambia ulikohoa muda fulani, kwa sababu wamekufuatilia kwa makini sana. Sasa ninaomba umakinifu kama ule ule katika kanisa la Nakuru pia. So katika kitabu cha 5T 716 paragraph 2, 5T 716 paragraph ya pili inasema hivi: ulimwengu wa Kiprotestanti, wakati ulimwengu wa Kiprotestanti kwa mtazamo wake unapofanya makubaliano na Rumi, tuamke na kuelewa hali na kuona mashindano yaliyo mbele yetu katika uhalisia wake. Nabii anasema kwamba tunapoangalia ulimwengu wa Kiprotestant wakinyosha mkono kuunga mkono Rumi, tunatakiwa kuamka na tujue ya kwamba kuna mashindano ambayo yako mbele yetu. Sasa ninawauliza, je, Waprotestanti wameunganisha mikono yao kwa Rumi ama hawajaunganika? Wameunganika, wametengeneza kitu inaitwa ecumenism, kumaanisha kwamba there is no Protestantism in the world today, kwa sababu Wale ambao walitakiwa kukua ni wenye kubaki wakiwa Waprotestanti wa kweli, hao ndio wamenyoosha mkono wao kwa upapa. Lakini sasa kuna wale ambao wanadharauliwa, watu moja moja, individuals, ambazo wamesimamia ukweli na wanaendeleza Uprotestanti wa ukweli mpaka sasa. Anasema hivi, hebu walinzi sasa wapase sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa wakati huu. Hebu tuonyeshe watu wapi tumefika katika historia ya kinabii na tutafute kuamsha roho ya Uprotestanti wa ukweli. Sasa anatuambia kwamba watu wameweza Waprotestanti ambao walikuwa wanatarajiwa kuwa Waprotestanti wa kweli walishaweza kunyosha mikono yao kwa Rumi, na hivyo wameweza kufanya nini? Wameweza kuingia katika himaya ya Kirumi. Kwa hivyo anasema hebu walinzi sasa waweze kupasa sauti yao na kuonyesha watu tumefika wapi katika historia ya kinabii, kwa sababu tusipofanya hivyo damu ya watu wa Mungu itatakiwa mbele yetu. Kwa hivyo tunatekeleza wajibu ambayo tunatakiwa kuweza kuonyesha watu ni wapi tumeweza kufika katika nini, katika unabii. Sasa hebu tuweze kuangalia tena katika kitabu kingine hapa, inatoka katika 1SM 577 paragraph 7, paragraph 2, I think 577 paragraph 2. Wacha niweze kuhakikisha 1SM 577 paragraph ni ya pili, ama 1T, wacha niangalie 1T 577 paragraph 2. 5T 577 paragraph 2 inasema, usiku huo, nataka unisikilize kwa makini, kuna kitu ambacho ni cha muhimu katika nukuu hii. Inasema hivi: usiku huo niliota kwamba nilikuwa huko Battle Creek nikitazama kutoka kwenye kioo cha pembeni mlangoni na kuona kundi likiambani wakiwa wawili wawili. Kwanza wacha niwaulize, Battle Creek ni wapi? Yeah? Ni makao makuu ya General Conference. Sasa Ellen alikuwa katika ndoto akionyeshwa akiwa katika makao makuu ya nini? Ya General Conference. Nini kilitokea? Anasema hivi, aliona watu wakiwa wanaandamana wawili wawili. Alichungulia kwenye kioo kilichokuwa pembeni mwa mlango, akaona watu wakiandamana wawili wawili. Alafu nini ikafanyika? Anasema walionekana kuwa wenye udhabiti na waliodhamiria. Niliwajua vizuri, nikageuka kufungua mlango. Kwa hivyo aliwajua, lakini kwanza aligeuka ili kufungua mlango awapokee wageni. Lakini nilidhani kwamba napaswa kuangalia tena. Tukio lilibadilishwa. Wakati aliukaribia mlango ili afungulie wageni, alijiliwa kwanza ya kwamba anatakiwa kutazama tena. Alipotazama nini kilitokea? Niliwajua vizuri, nikageuka ili nifungue mlango niwapokee wageni, lakini nilidhani kwamba napaswa kuangalia tena. Tukio lilibadilishwa. Kundi hilo sasa liliwasilisha muonekano wa maandamano ya Kikatoliki. Kumbe alipokaribia pembeni ili aweze kufungua mlango kuwalaki wageni, tukio lilibadilishwa tena. Ile kundi waliokuwa wanaandamana wawili wawili iligeuka sasa ikawa ni maandamano ya Wakatoliki. Si jambo la kufikiria sana. Kumbe lilibadilika na kuwa kundi la Katoliki. Mmoja alikuwa na msalaba mkononi, na mnajua kama kawaida Wakatoliki wanabeba misalaba wanapofanya misa yao, wanapofanya function zozote wanabeba misalaba. Kwa hivyo hata katika makanisa yao yamejaa misalaba, zingine wanabeba, zingine zinabaki.
kwa kanisa. So walikuwa na misalaba katika mmoja alikuwa na msalaba katika mkono wake, na mwingine mwanzi, alikuwa na mwanzi ule wa kufanya nini, ile ya kuvukizia nini, ya kuvukizia uvumba. Sasa mwingine alikuwa na mwanzi katika mkono wake pia, na walipokaribia, yule aliyebeba mwanzi akazunguka nyumba akisema mara tatu, nyumba hii iko chini ya ulinzi, bidhaa zilizomo lazima zichukuliwe. Kwa hivyo anasema katika makao makuu ya kwamba alizunguka mara tatu akitamka kwamba nyumba hii iko chini ya nini? Chini ya ulinzi. Kwa hivyo sasa Wakatoliki wametoka mahali walikotoka kule katika kuzimu, maana kule waliko sasa ni kuzimu, wakakuja mpaka makao makuu wakaizingira wakisema kwamba nyumba hii iko chini ya ulinzi. Unadhani iko chini ya ulinzi ya malaika? Iko chini ya ulinzi ya Wakatoliki. Sasa ujue ya kwamba hapo ni General Conference. Anasema wamenena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu. Unadhani ni nini walikuwa wanasema kinyume na utaratibu wao? Tutaweza kuangalia. Hofu ilinishika nikakimbia kupitia nyumba hiyo, nyuma ya nyumba hiyo, kupitia mlango ulioko upande wa kaskazini. Nikajikuta niko katikati ya kuni ambalo wengine niliwatambua, lakini sikudhubutu kuambia neno kwa kuogopa kusalitiwa. Nilijaribu kutafuta sehemu nzuri ambapo ningeweza kulia na kuomba bila kukutana na macho yao yenye shauku na udadisi popote nilipogeuka. Nilirudia mara, mara kwa mara, laiti ningeweza kulielewa hili, laiti wangeliambia kile nilichokuwa nikisema kile na kile nilichokuwa nikifanya. Anasema kwamba alikuwa kule Battle Creek katika maono, akaangalia maandamano waliokuja wakasema kwamba nyumba hii iko chini ya ulinzi, vyombo ambavyo viko huko ndani lazima vitolewe kwa sababu imenena kinyume na nini? Utakatifu wao. Kwa hivyo waliweza kusema kwamba watakuja kubadilisha. Sasa tutaweza kuangalia kumbe harakati ya kuja kubadilisha imani yetu ilianzia kule kwa Ukatoliki kule ulianzia kule waliposema kwamba lazima wafanye evangelism kwa Seventh Day Adventist, lazima wafanye kitu inaitwa infiltration. Usikubali usingizi uweze kukubeba. Anasema kwamba lazima wafanyiwe kitu inaitwa evangelism ili waweze kufanya kitu inaitwa infiltration katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Haya, lazima wafanye kitu inaitwa infiltration katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa nukuu yetu iliyokuwa mkuu katika Sabato iliyopita ni 1SM 204 paragraph 1, 1SM 204 paragraph 1 na paragraph 2, lakini kwa leo tutaweza kusoma paragraph 2, 1SM 204 paragraph 2 ambayo inasema kwamba dini yetu itakuja kubali. Sasa wale wakielekea katika makao makuu, tunajua kwamba ilikuwa ni majesuit waliokuja kuconfiscate vitu ambavyo ni vya msingi katika imani yetu. Na sasa walipopenya ndani ya makao makuu pale Battle Creek, nini waliweza kufanya? Walitoa zile vitu ambavyo walisema kule nje kwamba lazima vitu vilivyomo huku ndani vitolewe nje. So walikuja wakafanya ufagizi katika makao makuu, wakaondoa vitu ambavyo ni vya maana katika makao makuu. Sasa nini kilitokea? Anasema hivi, nitaweza kukata tu katika hiyo 1SM 204 paragraph 2 inasema hivi: matengenezo haya yalipofanyika, matokeo yake ni ya nini? Anasema mahali inaanzia, the enemy of souls has sought to bring in the supposition. Umepata hapo, si ndio? Sasa nitakata tu. Anasema nini kitafanyika wakati hii mageuzi yataweza kufanyika? Ya kwanza, matengenezo haya yatakapofanyika, matokeo yake yatakuwa nini? Ya kwanza, kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio zingetupiliwa mbali. Sasa tumepata one reason Watakachofanya walipoingia katika makao makuu, wamefanya nini? Wameondoa kwanza kitu inaitwa kanuni za ukweli ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la Masalio, zilitupiliwa mbali, walikuja wakatupilia mbali. Ya pili, reason number 2, walipoingia katika makao makuu, dini yetu itabadilishwa. Sasa walipoondoa nguzo za msingi ya imani yetu, waliweza kubadilisha dini. So number 2, the reason number 2 anasema dini yetu itabadilishwa. Hiyo ni reason number 2. Haya, number 3 anasema hivi, katika number 3 inasema kanuni za msingi ambazo zimeshikilia kazi kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa. Hiyo ni reason number 3. Walipoingia katika makao makuu, walitoa kwanza fundamental principles ambazo zimekuwa zikidumisha nini? Zimekuwa zikidumisha kazi ya Mungu kwa ndani ya miaka 50 iliyopita. Anasema kwamba waliweza kuiondoa. Hiyo ni reason number 3. Number 4 inasema mfumo mpya utaanzishwa. Wakaanzisha shirika jipya, mfumo mpya. Maana sasa wanapokuja kufagia nyumba, ina maana wenye kumiliki nyumba ama wenye kukaa, wakazi wa hiyo nyumba sasa ni wengine. So waliweza kubadilisha mfumo ikakuwa ni ya wengine. Na reason number 5 inasema vitabu vya mpango mpya vitaandikwa. So waliandika vitabu vya New Order, waliandika wakaondoa hii ikiwemo Pambano Kuu. Waliweza kutoa Pambano Kuu, wakaweza kuleta Tumaini Kuu ambalo waliweza kuifanyia kitu inaitwa kuchakachua, wakaweza kutoa vitu vya msingi ili waweze kuharibu na kubadilisha kwa ukamilifu dini yetu. Anasema vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. So waliandika vitabu vya New Order. Namba 6 anasema hivi, mfumo wa falsafa wa kiakili ungeanzishwa. So wakaanzisha mfumo wa kifalsafa, wakaweza kuandika sasa vitabu vya New Order, alafu wakaanza kutoa ufalsafa mwingine ambao hausimamii ukweli hata kidogo. Inasema waanzilishi wa mfumo huu wangeingia mjini na kufanya kazi ya ajabu. Sabato bila shaka ingezingatiwa kwa wepesi sana, kama vile Mungu aliyeiumba. Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati hii mpya. Viongozi wangefundisha kwamba wema ni bora kuliko uovu, lakini Mungu akiwa ameondolewa. Sikiliza hapa, eh? Anasema Mungu akiwa ameondolewa, walioingia kule ndani walikuja kuondoa Mungu katika makao makuu, ikiwemo makanisa yote yanayoongozwa na General Conference. Mungu alikuja akaondolewa. Mungu akiwa ameondolewa, anasema Mungu akiwa ameondolewa, wangeweka utegemezi wao kwa nguvu za kibinadamu ambazo bila Mungu hazina dhamani. Msingi wao ungejengwa juu ya mchanga na dhoruba na tufani zingeifagilia muundo huu. So tunaambia kwamba muundo ambaye ilibakia sasa katika General Conference ni msingi ambaye imejengwa juu ya mchanga, na tufani itakapokuja itaifagia. Si jambo la kusikitisha hiyo? Ni jambo la kustaajabia, staajabu mno. Sasa tunaingia katika nukuu ya tatu, alafu tuweze kupiga magoti tualike uwepo wa Mwenyezi Mungu anapotuongoza katika sabato ya leo katika somo hili la kwanza katika kitabu cha 40 212 paragraph 5, 40 212 paragraph 5. Nitasoma tu mstari wa kwanza. Anasema hivi: kazi kuu ya shetani iko katika makao makuu ya imani yetu. Kazi kuu ya shetani iko katika nini? Iko katika makao makuu ya imani yetu. The chief work of the Satan is in the headquarters of our faith. Iko katika makao makuu ya nini? Ya imani yetu. So tunatakiwa kuangalia, chunga imani yako ndugu. Angalia umejenga imani yako wapi. Iwapo umejenga juu ya bahari, iwapo umejenga juu ya mchanga, iwapo umejenga juu ya mwamba ambaye ndiye Kristo mwenyewe. Hebu na tuombe wapenzi.
Baba wetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru asubuhi ya leo, Sabato takatifu, tunapoazimia kuanza somo, tumejiachilia chini ya mbawa zako, chini ya ulinzi wako, tukiwa na mwingi wa shukrani, maana tunajua kwamba unapokuwa karibu na sisi, nasi tunapokukaribia, tunajua kwamba tunakaa katika sehemu ambayo ni salama, na yule mwovu hataweza kupata kujipenyeza na mawakala wake waweze kuingia katika mazingira yetu. Chunga sehemu hii, mdhibiti kila mmoja na mafundisho ya leo tunapokwenda kuangalia jinsi ambavyo adui wa imani walivyoingia katika makao makuu wakaweza kubadilisha nguzo za msingi ambayo uliweza kuisimamisha na kuipa kanisa la masalio ili waweze kuongozwa nazo wakijiandaa kumlaki mwanao Yesu Kristo ajapo mara ya pili. Sababu tunajua kwamba shetani ndiye adui ya imani yetu, tunakuomba uweze kutupa nguvu tunapojikakamua sana katika safari hii. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoendelea hadi tutakapofika jioni, katika jina safi la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Hayo ndiyo mambo yaliweza kutokea na tutakwenda kuangalia kwa kina sana. So ninaomba sana uweze kukua makini. Usipojua historia mahali ulipo utakuwa maana kufahamu ulipo, jua hili tulipo tuta inatuonyesha wewe alafu wewe kwa neema ya Kristo. 6:16 nasemaje? Upewe mic alafu kwa ajili ya wale ambao wanatufuatilia pia katika sehemu ya mtandao, mandugu zetu tunaowapenda katika Kristo waweze kukaribia pia, maana tunawaenzi sana na tunawapenda. Kwa hivyo muweze kufuatilia pia somo hili katika chaneli yetu ya The Watchmen of Mount Zion. Mungu aweze kuwabariki sana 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 mpaka wakati itakapofika jioni, muweze kuwa pamoja na sisi kupitia kwa njia hiyo. Soma,
Kitabu ni cha Yeremia 6:16.
inasemaje?
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu,
Anasemaje? Anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu.
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Anasema enda taratibu, mkaone, mkafanyaje?
Mkaone
Mkaulize, muone na muulize nini?
habari za mapito ya zamani.
Anasema habari za mapito ya zamani. Tuangalie our past history. Angalia tulitoka wapi, sisi ni kina nani, sisi ni watu wa aina gani, tunakwenda wapi, tumefika wapi katika historia ya kinabii. Endelea.
Hii wapi njia iliyo njema,
Anasema hii wapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo,
Kumbe hiyo njia tunatakiwa kwenda katika njia hiyo.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu,
Anasema nanyi mtajipatia raha katika nini?
nafsi zenu.
Katika nafsi zenu. Achia hapo. Fahamu historia ya mahali ulipo. Usipojua historia ya mahali ulipo, utakuwa unakwenda kama mtu ambaye amevaa miwani ya mbao ama amevaa miwani ya mtu wa welding, haoni mbele, maana mbele ni giza, nyuma ni giza, alipo ni giza. So tunatakiwa kufahamu historia ya mahali tulipo. Sasa hebu tuingie katika nukuu nyingine hapa, wapendwa.
Tunaingia katika nukuu nyingine wapendwa, katika kitabu cha Counsels to Writers and Editors. Hii ni Counsel to Writers and Editors. Ni 31 paragraph 2. Page 31 paragraph ni ya pili. Ningependa uweze kufungua unifuatilie ninapoendelea kusoma, maana nimeweza kuitafsiri hapa. So unaposoma tu katika app yako nifuatilie, uangalie kama niko sahihi ama siko sahihi. Hii ni CW 30, 31 paragraph 2. CW 31 paragraph ni ya pili. Inasema hivi, heading yake hapo inasema waache waanzilishi wabainishe ukweli. Let the pioneers do what? Nasema aje hapo?
Let
Let the pioneers
identify truth.
Ya, anasema hivi, wakati nguvu ya Mungu inaposhuhudia juu ya kile kilicho kweli, ukweli hiyo lazima idumu milele kama ukweli. Yaani ukweli ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kuisimamisha haitakiwi tena ifike mahali fulani ikuwe si ukweli tena, iweze kupata, yani watu waweze kubadilisha ukweli ule kwa ukweli ambaye ni bandia. So ukweli ambaye Mungu tayari ameusimamisha inatakiwa ikuwa ni ukweli mpaka milele na milele, ibaki kuwa ukweli. Si mimi, ni nukuu imesema hivyo. Hakuna dhana za baadaye, yani hakuna dhana za baadaye. Hakuna yule ambaye atakuja kusema hapana, nimepata nuru mpya. Hakuna nuru mpya, hakuna dhana za baadaye ndugu zangu, hakuna dhana za baadaye dada zangu wapendwa, hakuna dhana za baadaye zinazopingana na nuru ambayo Mungu ameitoa, zinapaswa kukubaliwa. Hatutakiwi kuzikubali, hatutakiwi kukubali nuru yoyote ambayo inakuja kukinzana na ukweli ambaye Mungu ameweza kuitoa kwa hekima yake. Anasema hivi, watatokea watu wenye tafsiri za maandiko ambazo kwao ni kweli. Watu watakuja kubadilisha, watu watakuja kutoa matafsiri mbalimbali, wataandika vitabu vya kukuchanganya, wataweza kuchanganya na kublend imani yetu na uongo kabisa. Hatutakiwi kukubali. Nukuu imesema hatutakiwi kufanya nini? Kukubali. Anasema lakini ambazo si kweli. Kumbe hii dhana yao, hii mfumo yao wanayoianzisha si ya kweli, lakini ni ya counter attack, kwa sababu anajua kwamba umesimama katika jukwaa ambalo ni imara, jukwaa lenye msingi bora, jukwaa ambalo halitikisiki wakati wowote, wakati wa msimu wote. Anasema hivi, Mungu ametupa kweli ya wakati huu kama msingi wa imani yetu. Yeye mwenyewe ametufundisha kile kilicho kweli. Nani ametufundisha? Mungu mwenyewe ndiye ametufundisha. Anapotupatia misingi yetu, anatufundisha yeye mwenyewe. Kwa hivyo hatutakiwi kujifundisha kwa mwanadamu, hatutakiwi, maana mwanadamu ni wa kukengeuka, mwanadamu ni wa kubadilika kila leo. Anasema atatokea mtu na mwingine tena wakiwa na nuru mpya inayopingana na nuru ambayo Mungu ameitoa kwa udhihirisho wake mtakatifu. Hatutakiwi kukubaliana nao, hatutakiwi hata kuwasikiliza, hatutakiwi hata kuvisoma vikatuza. Ukae kwenye msingi ambalo ni imara, maana tunajua kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Katika huo kitabu cha Counsel to Writers and Editors, that paragraph in 32 paragraph in 32 paragraph 2, alafu uweze kuangalia jinsi ambavyo Mungu ameweza kuisimamisha imani kwa watu wake, ameweza kutupatia mwongozo. Labda tu uweze kukataa nuru, labda tu uweze kukua umpendi Mwenyezi Mungu, pengine tu ikuwe kwamba wewe ni hafifu katika imani yako, pengine tu ikuwe hauko na uhakika kile ambacho unaamini, labda tu pengine ukiwa umeamua kuinvest katika dunia hii, pengine tu ikuwe kwamba hautaki kufika mbinguni, ndio utaweza kuwa ni mwenye kupuuza ukweli ulio wazi kama huu. So sikilizeni ndugu zangu, mnaokuwa katika General Conference, mnaokuwa katika makanisa yaliyo yasi ya Kijumapili, tokeni katika makanisa hayo, maana msimamizi anayesimamia katika makao makuu ni shetani ibilisi mwenyewe. Haya, hii ni Si tu ninakwenda kusoma, inasomeka hivi nukuu: hatutakiwi kupokea maneno ya hao wanaokuja na jumbe zinazopingana na vipengele imani yetu, bali kwamba hatakiwi kupokea hao kuja na ambazo zinapingana na vipengele yetu. Wanakusanya mafungu rundo na kuyapanga kama ushahidi kuzunguka nadharia zao za kutunga. Wanakusanya mafungu rundo, wanakuja na vitabu ambavyo wamekusanya mafungu rundo ili kukuchanganya na kupotosha imani yetu. Anasema hivi, hili limefanyika tena na tena likijirudia katika kipindi kilichopita cha miaka 50. Maandiko ni maneno ya Mungu na yanatakiwa yaheshimiwe. Maandiko ni maneno ya nani? Maneno ya Mwenyezi Mungu na yanatakiwa yaheshimiwe, yanatakiwa yaheshimiwe. Lakini kama matumizi yake yataondoa nguzo moja, sikiliza vizuri eh? Lakini kama matumizi ya hayo mafungu ambayo yatakuja kuondoa hata msingi mmoja katika msingi ambaye Mungu mwenyewe ameusimamisha, anasema nini? Anasema ya kwamba ikiwa basi matumizi yake, yani maandiko hayo, ondoa nguzo moja katika misingi ambayo Mungu ameunda ameulinda kwa miaka 50 iliyopita, anasema ni makosa kubwa sana, ni makosa kubwa sana. So ukipata leo ya kwamba nguzo moja imekuwa bad, ujua kwamba wamefanya kitu inaitwa kosa kubwa. Hiyo ni kosa kubwa sana, ni kosa jinai. So ni makosa kubwa. So utakapoachana na imani hii uende katika imani ambayo watakuwa wanaharibu imani yetu, wanaharibu misingi na nguzo zetu zilizokuwa zimetangulia. Maana tumeambia kwamba tukaulize katika njia kuu, tukaulize na tuangalie, tuulize ulize mapito ya zamani ni gani, tuweze kwenda katika njia hiyo. Watu wanasema kwamba hawapendi kwenda katika njia hiyo. Yeye atumiaye maandiko vibaya, sikiliza sasa, au wakusanyao mafungu rundo hao sasa mawakala wa mashetani hao wanaomsaidia shetani kufanya kazi wanafanya nini? Yeye atumiaye maandiko vibaya ni Roho Mtakatifu ili tangu kumo wa ujumbe zilizokuja hapo awali kwa watu wa Mungu. Wanatakiwa kuangalia, waulize. Roho Mtakatifu aliwaongoza, maana nabii alivuviwa, maandiko yake yamevuviwa, maandiko matakatifu yamevuviwa. Biblia ni neno takatifu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tukisoma Biblia ni Mungu anaongea, tukisoma roho ya unabii ni Mungu anaongea. Lakini sasa utasikia kwamba watabadilisha. Kwanza ndugu yangu mtumishi, kuna form nilikuwa nimekuambia unitolee, I wish unge, sijui kama ulitoa. Kuna nilikutumia hapo nikakwambia ni extractia, I wish uli extract, ni uniprintie, sijui kama uliprint, nilete, bring it, waangalie jinsi ambavyo wanafanya. Wanasema tuiondoe kabisa mambo ya uvuvio katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ningependa hata tuweze kuja kuzitundika hapa katika kuta zetu. Sasa leo tutaweza kuangalia fundamental principles tukilinganisha na fundamental beliefs, maana tuliangalia wakati walipokufa, Ellen alikufa 1915. Kuna year books walizokuwa waandika wakileta muktasari ya imani yetu, lakini kwa miaka na saba mtawalia sasa, baada ya kifo cha Ellen G. White waliweza kunyamaza kwa takriban, hakuna kitu kilichoweza kuandikwa. Ina maana watu hawakuwa wanaenda kanisani? Ina maana watu walikuwa wameacha imani? Ina maana kwamba watu walikuwa hawasimami katika ule ukweli wa awali? Ina maana watu walikuwa wameenda katika makanisa ya Jumapili sasa?
Ina maana tangu waliporudi tena katika 1931 wakikuja na fundamental beliefs, ikiwa imekuwa tampered ukilinganisha na kile cha kwanza haifanani. Ina maana ya kwamba nini kilichokuwa kikifanyika hapa? Mageuzi ya kanisa, dini yetu itabadilishwa. Hiyo ndio ilikuwa inafanywa kitu ambaye 1SM 204 paragraph 2 inasema kwamba dini yetu itabadilishwa. Yaani dini ilikuja kubadilishwa kuanzia 1914 inabadilishwa. Kwa hivyo kitu ambacho kiliweza kufanya kanisa isibadilishwe kwanza hapo awali ni kwa sababu pioneers wale watangulizi wetu wa kiimani walikuwa bado wako hai. Walipokufa, walipozeeka, walipokuwa hawana nguvu tena, sasa shetani aliufufua nguvu mpya, wakafanya kazi kwa kadiri walivyoweza kwa haraka iwezekanavyo, wakabadilisha kila kitu, ikiwemo kile ambacho nimewaambia ya fundamental principles. Tuliangalia katika nukuu 1T ile ya 577 ikituambia kwamba wale waliokuwa wanaandamana, wale walikuwa ni maandamano ya Kikatoliki, walisema kwamba nyumba hii iko chini ya ulinzi na lazima vitu vilivyomo huko ndani vitolewe. Wamenena kinyume na utaratibu wetu mtakatifu. So waliingia ndani wakatoa vyombo, wakatoa nguzo za imani yetu, wakavitupa nje, wakaleta vitu vya kibabeli wakatundika ndani ya imani ya watakatifu. Na kwa sababu watu hawasomi, kwa sababu watu wanapenda wachungaji, kwa sababu watu wanapenda jina Seventh Day Adventist, kwa sababu watu wanapenda majengo, kwa sababu watu wanapenda hadhira kubwa, yani congregation ya watu wengi, wamebaki wakiwa mbumbumbu, hawajisomei, hawafanyi utafiti, hawafanyi chochote kuangalia hatua ya imani yao imesimama wapi. Shetani ameweza kufanikiwa makubwa sana, amefanikiwa pakubwa sana ndugu zangu. Sasa ningependa kwanza kuna vitu ningependa niweze niwekee kwa projection hapa, maana itakuwa ni vizuri lakini kwa sababu wenye kufanya hiyo kazi hawapo, kwanza wacha tuweze kusoma nukuu nyingine ambayo inatoka katika 3SM 412 paragraph ni ya pili. 3SM paragraph ni ya pili. Alafu tukingojea watumishi wakuje kunisaidia katika projection hapo, maana ningependa niweze kuportrayiwa ile nini ya fundamental principles hapa. Sasa inasema hivi katika 3SM 412 paragraph 2 inasema ni waka nasema kwamba watu wetu ya kwamba wanatakiwa kuungana, yani unganeni, unganeni. Lakini ukisikia kitu ambayo inasema lakini, ina maana kuna jambo yaliyoingizwa ndani ya General Conference ni mafundisho ya mashetani, mafundisho ya mashetani. Anasema tukiwa na mioyo mizuri na yenye fadhili na ya ukweli, tunapaswa kwenda kutangaza ujumbe bila kuwasilisha wale wanaoongoza njia kutoka kwa ukweli. Tunatakiwa kutengana na watu ambao wanafanya nini? Wanachezea msingi wa imani yetu. Wale wanaokataa imani tunatakiwa kukuwa separated pamoja nao, hatutakiwi kukuwa pamoja. So wale ambao wanasema mlitoka kanisani, sisi hatukutoka, tuliwajia majengo makubwa, tuliwachia majengo makubwa mazuri tu mlioyapamba, lakini tulitoka nje ili kusimama katika ukweli. Kwa hivyo sisi hatukutoka kanisani, tulitoka katika majengo. Mnafaa mtuelewe ndugu zangu, mnatakiwa mtuelewe. Sisi hatukutoka wapi? Hatukutoka katika makanisa. Hatukutoka katika kanisa, tulitoka katika makanisa walioasi na tulitoka katika majengo. So majengo si kanisa, ndugu zangu. Tokeni katika majengo, tokeni katika makanisa yaliyoasi.
Kujeni katika ukweli wa ukweli ambao Mungu ameusimamisha. Bado hujachelewa ndugu yangu, bado haujachelewa, bado haujafanyaje? Haujachelewa. Sasa hapa nitakusomea tu, kwanza nitakusomea heading hapa hii barua kwanza ni kitabu tu ambaye iliandikwa na yule ambaye anaitwa Samuel Bacchiocchi. Hii ni Samuel Bacchiocchi na ni special document from the Vatican. Special document nafikiri aliandikiwa nani? Aliandikiwa Bacchiocchi, I think ni wakati wa kitambo. Anasema hivi, special document from the Vatican. Hii ni ya 1997 to 202. Inasema hivi, project. Sikiliza hapa. Project. Yani project ya hii waraka kuandikwa ama hii nakala kuandikwa ilikuwa inaandikiwa kina nani? Anasema the most desirable sectarian group. Yani waliandikia the most sectarian nini? The desirable the sectarian group, yani the Seventh Day Adventist. Wakati huo, ngoja usikie na ukumbuke, hii ni 1997. Tayari mageuzi yalikwisha kufanyika wakati Neil C. Wilson tayari alikuja kusimama katika makao makuu pale Dallas, akasema kwamba lazima sasa niwaonyeshe dunia mzima kwamba hii ni shirika ingine. This is another new what? Catholic organization, the Seventh Day Adventist Church. Akasema we are now believing in the Trinity. Yeah, we now believe in the Trinitarian God, the Babylonian God. Sasa hii ni baadaye. Sasa akasema lazima tufanye kitu inaitwa thorough evangelism katika Seventh Day Adventist. Sasa ukihitaji unaweza niomba tu, nitakupatia uweze kujisomea alafu uweze kuangalia. Nasema hivi, main point ya hii nini nasema to evangelize the Seventh Day Adventist with the true gospel. Ina maana kwamba Waadventista wa Sabato hawana true gospel. With the true gospel constitutes the greatest gain of Catholic Church to return the Protestant to Rome. Walifanikiwa, walishafanikiwa. They are now one. Wanafurahia, they are now clapping, wanaenjoy, wanafanya cheers. Waliweza kazi yenye ilikuwa imewalemea kwa miaka mingi, Jackson walishinda. Lakini wacha nikwambie, shetani haujashinda. Kuna kundi la watu ambao wanasimamia ukweli mpaka sasa na mawakala wako pamoja na wale ambao wanakutumikia, hamjashinda. Kazi ya Mungu inaendelea, Protestantism inaendelea na wala hatutarudi nyuma. Sema haleluya.
Haleluya.
Hatutarudi nyuma. Hatutafanya nini? Hatutarudi nyuma. Licha ya kwamba wale walioachiwa kufanya majukumu kama hiyo walikataa, sisi hatutarudi nyuma. Hata tukufe, hata tuuliwe, hata tukatwe, hata tutengwe, hata tufanye nini, shetani hujashinda. Unajua nadhani kwamba ameshinda, hajashinda, si ni kweli? Hajashinda. Sasa hapa utaweza kusoma, lakini ngoja uangalie mahali fulani katika kipengele cha 6 anasema to demonstrate to Seventh Day Adventists the falsehood of the writings of Ellen G. White. Mimi nimeweka chini. Anasema kwamba haijavuviwa, wanakataa maandiko ya nani? Ya Ellen G. White. Sasa Robert ama Brian, nilikuwa nataka ile nini ya fundamental principles, ile yenye ulikuwa umecheza naye last ukitumia katika sermon. We display hapa, maana nitachezea hapo. Alafu ninataka content zenye ziko ndani ya fundamental principles ndani, maana tutaweza kuangalia. Sasa shetani anapodhani kwamba ameweza kushinda, hajashinda. Maana sisi ambao tumebaki kusimama katika ukweli wa sasa hatutarudi nyuma. Labda sasa pengine ikue unless otherwise, tuseme unless otherwise, hatutaweza kurudi nyuma, maana tunajua ya kwamba lazima tuweze kusimama katika kazi ambaye Mungu katika ukweli yake aliipa kanisa ya Masalio. Lazima tuweze kufanya. Not unless hamko ready. Not unless nyinyi ni waoga. Na waoga hawawezi wakafika, hawawezi wakaurithi ufalme wa Mungu, hawawezi kamwe. Waoga hawataweza kuona. Sasa tunakwenda kuangalia kwa kina sana. Unajua tumekuwa tukipitia fundamental principle juu juu.
Sasa leo nataka tuangalie kwa kina sana. Asante. Kwa kina sana, kwa kina, yani kwa undani, tuweze kuangalia kwa undani kipengele baada ya kipengele, kipengele baada ya kipengele, tuweze kujisomea, tuweze kujua leo kile ambacho Mungu anatutakia kufanya. Na ndio katika ST paragraph 8 ilisema kwamba aje, inasema hivi: niliangalia kwamba roho za dhamani zinakufa njaa na zinakufa njaa kwa kukosa ukweli wa sasa, ukweli wa kuunganisha, the sealing truth ambaye Mungu ameweza kunyang'anya chakula cha wakati huu. Mungu ametupatia chakula, ndugu zangu na dada zangu, lakini shetani amekuja kureplace chakula na ulevi. Unajua shetani alipoangalia kwamba Mungu amesema to extract juice kutoka kwa fruits, akakuja akatengeneza juice bandia yenye inatengenezwa na chemicals. Akaangalia watu wangu Mungu akasema watu wangu wasikuwe walevi, wasikuwe ni wenye kubugia kileo. Naye akatengeneza juice, naye aka replace pombe na juice. Kumbe yote inalewesha. Kumbe yote inafanya nini? Inalewesha. Sasa ungezoom kidogo hivi, zoom ikuje vizuri kwa screen hapo. Declaration. A declaration. Yani anasema a declaration, hapo iko sawa kabisa. A declaration of the fundamental principles taught and practiced by the Seventh Day Adventist. Sasa unataka kuniambia Seventh Day Adventist ni mbili? Ni mbili. It is only one. Ile ingine ni shirika jipya. Hiyo ni ingine mfumo. That is a company. Hiyo ni jina. That is why unasikia ni nominal. Ni jina tu. Sasa anasema hivi, ni kanuni za msingi ambazo zinafundishwa na kuwa practiced na Seventh Day Adventist. Sasa enda katika utangulizi wake. Enda katika utangulizi wake hapo. Kwanza hapa anasema built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone. Hiyo ni Waefeso mbili ngapi? 20. Tumejengwa juu ya misingi ya mitume na nani? Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye nani?
Jiwe kuu, jiwe pembeni.
Ndiye nani? Jiwe kuu la wapi? La pembeni. Tuendelee. Panda, panda, panda kabisa. Pandisha, pandisha, pandisha declaration. Leo utafanya kazi. Kuja tu, kuja. Achia hapo, achia hapo, achia hapo. Anasema presenting to the public this hypnosis of our faith, we wish to have a distinctly understood. We have no article of faith, creed or discipline aside from the Bible. Hawana creed yoyote isipokuwa nini? Isipokuwa nini? Isipokuwa Biblia peke yake. Anasema hivi, we do not put forth this as having any authority with our people, nor is designed to secure uniformity among them as a system of faith, but is a belief statement of what is and has been with great unanimity held by them under. Hii inaleta kwanza muhtasari ya who are we under panda. Nafikiri no, rudi nyuma tu, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma. Rudi, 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 rudi. Elsewhere kuna mahali inasema, kuna mahali inaanza elsewhere. A Seventh Day Adventist, we desire simply our position shall be understood, and we are the more solicitous for there are many who call themselves Adventists who hold views with which we can have no sympathy. Sasa nafikiri kwanza hii inaeleweka vizuri. Nafikiri ya kwamba inaeleweka. Kwanza hii ndio utangulizi tu kwamba sisi Waadventista ni kina nani, kwamba kuna pia wale ambao wanajiita Waadventista wa Sabato, si kuna wale ambao wanafanya ibada siku kama ya leo, si kuna Waadventista wengi, si Waadventista, si kuna Wasabato wengi.
Lakini si Wasabato wote ni Waadventista. Kuna Waadventista, kuna Wasabato wa jina tu. So anasema analeta distinction ili kwamba usije ukafanya nini? Usije ukachanganyikiwa katika kujua kwanza sisi ni kina nani. Sasa panda juu yake sasa hapo. Panda panda panda, alafu tufike hapo katika ya kwanza. Kwanza zinakuwa ni 28 ama zinakuwa ngapi? Zinakuwa 29. Hii si 28, hii ni 20, hii ni about mpaka mwisho 29, 29. Sasa ningependa leo tuchambue moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, tufike ngaja wanaandika na nini na Romans
25.
inafika 20 25, eh?
5. Hii ni ya 1872.
Hii ni lakini kulikuwa na ile ya 18 what?
Kuna ingine ilikuwa imeongeza
Kulikuwa na ingine ilikuwa imefika I think 29, walikuwa wameongeza mpaka 20, kama si 28 ni 29. Sasa ningependa leo tuweze kuichambua. Sasa rudi mpaka hiyo ya kwanza. Sasa katika ile kitabu cha 1SM 204 paragraph 2, mahali nimesema kwamba nitakata, inasema kwamba dini yetu itabadilishwa. Kanuni za msingi, yani fundamental principles, ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa, kwamba ziko na error. Sasa leo tunachambua tuone iko na error ama haina error. Inasema hivi, shirika jipya itafanya nini? Itaanzishwa. Vitabu vya agizo jipya vitaandikwa, mfumo ya falsafa ya kiakili utaanzishwa. Sasa tunaangalia leo fundamental principles, jinsi ambavyo Mungu kwa hekima yake, Ellen anasema Mungu kwa hekima yake amelipa kanisa la masalio. So hii iko na hekima ya Mungu. So tukiona tumetoka katika msingi huu ambaye iko na hekima ya Mungu, tunajua kwamba tuko katika misingi ya hekima ya shetani, maana ni opposite. Bila pingamizi, si ni kweli? Bila pingamizi tutafanya nini? Tutajua kwamba hatuwezi, na unajua kwamba Mungu alisema bila kuwa na imani hatuwezi tukampendeza. Hatuwezi tukampendeza bila nini? Utakaposoma katika kitabu cha Waebrania 11:16 inasema kwamba hatuwezi tukamfurahisha pasipokuwa na imani. So usipokuwa na imani hatuwezi tukampendeza. Sasa tunajiuliza swali, hii fundamental principles hii yenye tunaona hapa ilipatikanaje? Ama ni vitu viliandikwa tu na watu ambao walikuwa wanakaa kwenye kikao wanasema tuandike leo hivi. Katika kitabu cha Counsels to Writers and Editors 31 paragraph 1, nitakata tu sehemu tu maana ni mrefu. Inasema hivi: hakika kazi ya wakati huu imekuwa na vikwazo vingi. Ellen anaandika hivyo, inasomeka hivi: hakika kazi hii ni CW, Counsels to Writers and Editors 31 paragraph 1, inasema hakika kazi ya wakati huu imekuwa na vikwazo vingi vya kushangaza kutokana na jinsi mambo yalivyowasilishwa vibaya katika fikra za watu wengi. Kile ambacho ni chakula kwa ajili ya makanisa kinaonekana kuwa ni hatari na hakipaswi kupewa makanisa hayo. Ninarudia tena hapo, anasema kila ambacho ni chakula kwa ajili ya makanisa kinaonekana kuwa ni hatari na hakipaswi kupewa makanisa hayo. Kumbe kuna vitu ambavyo vinaonekana ni chakula. Vitabu vya New Order ikiwemo Church Manual, Fundamental Beliefs, the 28 yenye inaongoza Seventh Day Adventist Church. Sasa tunaambia kwamba kinaonekana kama ni chakula, lakini hakipaswi kupewa makanisa haya, maana ni sumu. Kwani nimesema ama ni nukuu imesema? Inasema kile ambacho ni chakula kwa ajili ya makanisa Kinaonekana kuwa ni hatari, yani ni hatari. Underline the word hatari. It is very dangerous. Na hakipaswi kupewa makanisa hayo, hakipaswi kabisa kamwe. Hakipaswi hata siku moja kupewa hayo makanisa. Sasa sikiliza, tuko katika hii 1SM 206, kuanzia 206 kuteremka 206 paragraph 1 anasema jinsi ambavyo fundamental principles zilipatikana kwa njia hii. Wengi wa watu wetu hawatambui jinsi msingi wa imani yetu ulivyowekwa. Mume wangu yani James Bates, mume wangu yani James White pamoja na nani? James Bates, Baba Pius, Mzee Hiram Edison na wengine walikuwa makini, waungwana na wa kweli. Yaani walikuwa watu wa aina gani? Walikuwa watu makini, waungwana na wa kweli. Wakifanya nini? Walikuwa miongoni mwa wale ambao baada ya muda kupitia mwaka wa 1844 walitafuta ukweli kama hazina iliyofichwa. Walitafuta ukweli kama hazina iliyofichwa, the hidden treasure. Walitafuta sana. Kwa njia hii nilikutana nao na mara nyingi tulisali pamoja usiku kucha. Kumbe yao walikuwa wanatafuta sana ukweli kama the lost or the hidden treasure, wakisali na kukesha mpaka usiku kucha. Wakifanya nini? Na mara nyingine tulisali pamoja mpaka usiku kucha, wakiomba kwa ajili ya nuru na kujifundisha neno. Hii ilipatikana kwa maombi mengi sana na kwa kufunga sana.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Mwambie
1SM 206, paragraph
kuanzia 206 paragraph 1 kuteremka.
4.
Inasema hivi, utasoma kuanzia 106 kuanzia hapo mpaka 207. Inasema hivi, nilikutana nao na mara nyingi tulisali pamoja usiku kucha, na mara nyingine tulisali pamoja usiku kucha, wakiomba kwa ajili ya nuru na kujifundisha neno. Yalipatikana kwa kuomba, kwa kukesha na kwa kuomba sana. Yaani waliomba, Mungu akawafunulia, akaona hawa ndio wabeba nuru, akawachagua na akawapatia kabisa, akawapatia kila kitu, ukweli yote. Kwa hivyo hii inapatikana kwa ukweli. Na sasa wale ambao wanakuja kubadilisha wakisema kwamba sasa hii iko na era, ndio kuniambia wako na nia mzuri kwa imani yetu. Tena tena na tena, ndugu hawa walikusanyika na kujifundisha Biblia ili wapate kujua maana yake na kuwa tayari kujifundisha kwa nguvu. Ilipatikana kwa nguvu sana hii. Walipokuwa hatua ama walipofikia hatua ya kujifundisha kwao, ambapo walisema hatuwezi kufanya neno lolote kwa sababu hatuelewi. Walipofika mahali fulani wakasema, walipokuwa wanalemewa kuelewa, maana walikuwa pia wanadamu kama sisi, walikuwa wanafikia mahali ingine wanalemewa hata kuelewa kile ambacho Mungu amewapatia. Walikuwa wanaangalia tumepewa yes, alafu sisi hatuelewi ni kitu gani hii. Walikuwa wanafanya nini? Roho ya Bwana ingenijia. Kumbe the Holy Spirit ingemjia Ellen na ningechukuliwa katika maono. Alikuwa anachukuliwa katika maono, na maana sahihi ya vifungu ni ya aya tulizosoma nilipewa mimi. Yaani walipokuwa wanajifundisha Biblia, walipokosa tafsiri, walipokosa uelewa, Ellen alikuwa anapelekwa katika maono akiwa amejaa Roho Mtakatifu ili waweze kuelewa. Angekuja kesho aseme, oh, Mungu alikuwa anamaanisha hivi katika aya hii, alikuwa anatuzungumzia hivi katika aya hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, hivyo nuru ilitolewa ambayo ilitusaidia kuelewa maandiko kuhusiana na Kristo na misheni yake. Yaani maono haya yalimsaidia Ellen kuwasaidia wengine jinsi ambavyo wangeelewa Kristo na mishoni yake na ukuhani wake, kumbe pia na nini Na ukuhani wake. Pia ukuhani wake, maana tunajua kwamba sasa tumebaki na kuhani mkuu ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ana minister in the sanctuary above. Sasa mstari wa ukweli unaoonea kutoka kwa wakati huo hadi wakati ambapo tutaingia katika jiji la Mungu uliwekwa wazi kwangu. Yaani kipindi chao na kipindi cha watu waliotutangulia na kipindi chetu sasa na watakaokuja baada yetu. Anasema kwamba alipatiwa maono kwa Ellen. Kwa hivyo tunaposoma nukuu yake tunaona mpaka maono ya unabii ambaye bado haijatimia, mengine yametimia. So alipatiwa yeye, lakini sasa nimesikia hao wanasema wafanye nini? Wakatoliki wamesema wafanye nini? Writings za Ellen G. White ikuwe discarded kwa sababu ati imebea falsehood information. Lakini tunaambia Mungu amempatia ya kwamba aweze kulionya kanisa katika kipindi hiki cha mwisho. Anasema hivi, uliwekwa wazi kwangu na nikawapa wengine maagizo ambayo Bwana alikuwa amenipa. Si tunaendeleza kazi yake? Si tunaendeleza maono hayo? Si tuko katika kipindi cha mwisho mwisho? Si tunaendelea kusoma kile ambacho Mungu alimfunulia? Ama nani umefunulia Jackson? Nimefunuliwa mimi, umefunuliwa Robert? Hatujafunuliwa. Yeye aliyemfunulia Ellen G. White, tunaposoma maandiko yake tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma nini? Tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa rudi vizuri niweze kupa portrait vizuri sasa, maana tunakwenda kujifundisha
Anasema, Unaona, the author of the scriptures is the author of the spirit.
of prophecy. You are right. Vizuri kabisa. Sijui nisome hii moja maana lakini si bado niko na nafasi katika sermon. Hii inatoka katika Gospel Workers. Hii inatoka katika kitabu cha Gospel Workers. Hatujaweza kufanya kwanza operation hapa, tutafanya operation tu vizuri. Anasema mnamo mwaka wa 1844, hii ni Gospel Workers 302 paragraph 1. Gospel Workers 302 paragraph 1. Anasema hivi, inasomeka hivi maneno ya Ellen G. White. Mungu alimvuvia. Kwa hivyo tunasoma maneno yenye uvuvio. Inasema hivi, mnamo mwaka wa 1844 jambo lolote lilipotujia ambalo hatukulielewa, tulipiga magoti na kumwomba Mungu atusaidie kuchukua msimamo sahihi. Waliposhindwa kuelewa jambo, walienda katika magoti wakaomba waweze kutolewa ufunuo. Waliweza kuomba waweze kufunuliwa ili waweze kuelewa, na kisha tuliweza kufikia ule uelewa sahihi na ya kuwa na maelewano. Hakukuwa na migawanyiko. Umeongea? Anasema hivi, hakukuwa na migawanyiko, uadui, mawazo mbaya, wala kuwahukumu vibaya ndugu zetu. Laiti tungejua ubaya wa roho ya kutovumilia, tungeiepuka kwa uangalifu mkubwa sana. Laiti tu tungeweza kufanya nini? Tungeweza kuijua ubaya wa roho ya kutokuvumilia. So lazima watu waweze kuvumilia, maana Mungu ako usukani. Kristo ndiye anasimamia watu wake. Hiyo ni Gospel Workers 302 paragraph 1. Katika paragraph 2 yake inasema hivi, tunapaswa kusimama imara katika imani. Anasema kwamba lazima tusimame imara katika imani. Sijui kama wewe ndugu yangu na dada yangu umesimama imara katika imani. Unaona kama unayumbayumba ama uko sawa? Are you shaking? Unaona kama uko firm? Jiulize, usiniambie mimi, usinijibu. Maana unaweza ukanijibu hata ukanidanganya mimi, lakini huwezi mdanganya Mungu. Unasemaje?
Nasema tu umeuliza vizuri kama watu wameshika.
Yeah, are you shaken? Umetetereka? Umepepesuka? Hiyo ni swali ambayo unatakiwa kujiuliza, eh? Ninawatisha, si ndio? Mnatishika? Mnatishika?
Anasema tunapaswa kusimama imara katika imani, tukizingatia mwanga wa ukweli tuliopewa katika uzoefu wetu wa awali. Mbona kila kitu ni awali? Yeremia anasema mambo ya mapito ya zamani, Ellen anasema ya awali. Mbona ya awali? Mbona hii ingine ni ya saa? Kuna nuru mpya, kuna nuru ya sasa, kuna nuru ya sasa. Sasa ndugu Robert, hakuna nuru ya awali ambayo imekuwa ukweli kuanzia mwanzo, inakuwa ukweli mpaka mwisho. Mungu habadiliki. Mungu si kigeugeu. Mungu si kigeugeu, ndugu zangu na dada zangu. Hawezi akageuka. Aliposema hivi, anasema hivyo mpaka mwisho. Hawezi akafika mahali ingine tena aseme kama jinsi ambavyo unaona wengine ati usiwe na miungu mingine, alafu akatumia miungu mingine kwanza wawili, Mungu Mwana na Mungu Roho. Yeye kweli ni sana tuchanganya, si atakuwa anatuchanganya. Yeye anabaki na kila ambacho anasimamia mpaka mwisho. Anasema hivi, wakati huo makosa mbalimbali yalijitokeza mifululizo. Wachungaji na madaktari walileta mafundisho mapya. Wachungaji na madaktari, kama jinsi ambavyo unafikiria kwamba si wachungaji wa Seventh Day ndio wanaleta nuru mpya, si hao ndio wanasema ile ingine imekuwa era, si wakadiscard na wakaficha. Kwanza walificha kijanja janja, hawakuficha kwa wazi, walikuja wakabadilisha.
Ni wagani wanaleta nuru mpya?
Madaktari na wachungaji.
Madaktari ndio kina nani?
Unatakiwa tutakuja kuangalia madaktari na wachungaji. Anasema hivi, madaktari na wachungaji walifanya nini? Walileta mafundisho mapya. Tuliyachunguza maandiko kwa maombi mengi na Roho Mtakatifu alitukumbusha kweli hiyo. Kwanza ukisikia alitukumbusha, Roho Mtakatifu alitukumbusha. Unajua kuna mtu anasema, unaona, si ni yako hai, si ni nafsi, si ni nafsi, si anaongea. Alitukumbusha, si anaongea, lakini bila kujua kwamba Roho Mtakatifu anachukua nafsi anapokuwa ndani ya malaika, anapokuwa ndani ya mtu, ama anapokuwa ndani ya kiumbe, anachukua nafsi, anaongea, anazungumza, ananena. Kwa hivyo anazungumza akiwa ndani yangu, akiwa ndani ya malaika, maana akiwa ndani yangu akizungumza, ni Roho Mtakatifu amefanya nini? Amezungumza kupitia kwangu. So watu mnaosema kwamba Roho Mtakatifu ni another person, another being, anasema hivi, anaendelea kusema hivi, makundi ya wanaume, sijui kama nimeruka. Tuliyachunguza maandiko kwa maombi mengi na Roho Mtakatifu alitukumbusha kweli hiyo. Wakati mwingine tulitumia usiku mzima kuchunguza maandiko na kumwomba Mungu kwa dhati atuongoze. Makundi ya wanaume na wanawake waliojitolea walikusanyika kwa ajili ya kusudi hili. Nguvu ya Mungu ilinijia nami niliwezeshwa kufafanua waziwazi ni nini kweli na ni nini kosa. Alitenganisha kweli na akatenganisha kosa, na ndio unaona anasema wakati unasikia anasema kwamba the General Conference is no longer the voice of God, ni Mungu ndiye anasema kupitia yeye, si yeye, ni Mungu anasema kupitia yeye. Akiandika, tulijiangalia katika wakati ule uliopita tukapata 1901 19 mpaka 1905 alisema kwamba the General Conference yenye nilikuwa nikiconsider hapo awali kwamba ni sauti la Mungu, it is now past, that was past, lakini si saa hii. Mungu ananena kupitia hayo. Sasa tunaingia katika fundamental principles. Sasa tunaingia katika fundamental principles number 1. Nataka tuweze kuangalia number 1. Kwanza ukiangalia hiyo tuliangalia ni edition ya 18 what? Ni 18 18 18 1890 what? 1887 ama 1880 something hapo, si ndio? 18 something something hapo. Sasa hebu tuangalie hii ya kwanza sasa. Hii ya kwanza hapa. Nataka tuweze kuangalia hii ni muktasari. By the way, fundamental principle ni muktasari ya imani yetu. Yaani alileta tu kwa muktasari tu. Maana hii imebeba Biblia karibu, yani Biblia mzima. Kile ambacho Mungu alinena kupitia kwa Biblia. Hii inasema hivi, that there is one God, a personal spiritual being.
Yaani analeta kabisa vizuri, huyu Mungu ambaye ni mmoja ni nani? The creator of all things, omnipotent, omniscient, eternal, infinite in his wisdom, holiness, justice, godness, truth and mercy, unchangeable and everywhere present by his representative, Holy Spirit. Sasa, who is the Holy Spirit? Wewe. Who is the Holy Spirit? Wacha niulize kwa Kiswahili. Labda au wacha nisome kwanza alafu nikuulize. Usichanganyikiwe, nifuatilie kwa makini sana. Anasema kwamba kuna Mungu mmoja aliye na nafsi moja wa kiroho, muumba wa vitu vyote, muweza wa vyote, mjuzi wa vyote na wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika, na yuko kila pahali kwa njia ya mwakilishi wake Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Kanisa, Roho Mtakatifu ni nani? Ni representative of God. Kwanza ni roho wake mwenyewe. Unajua yeye akona uwezo wa kugawa roho yake, akakugawia, akakugawia, akanigawia, akamgawia mwingine, lakini sisi hatuna uwezo huo. So representative yake palipo na Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu mwenyewe, si Mungu mwingine. So wale wa Utatu Mtakatifu, jipangeni, wanatakiwa kujipanga Jackson, wajipange, maana wako na roho. Unajua usipokuwa na roho wa Kristo unakuwa na roho wa shetani. So nyinyi mnapokuwa na roho Mungu roho, nyinyi mjipange sana.
Na hapo mwalimu, swali linachipuka ikiwa hawa wenye wanasema roho ni nafsi ama ni mtu, na hapa anasema yuko kila mahali, ujifiche wapi? Maana ako kila mahali.
Aha.
Ya kuaje tena awe kila mahali, maana ni nafsi.
Akapeana vizuri Psalms 139 verse 7, anasema niende wapi nijifiche na roho wako? Nikienda bahari huko, nikienda wapi huko. Kwani ako wapi na nini? Kwa roho wake ako kila sehemu. Ukienda wapi, ukienda wapi, ako hapo hapo. Nini? Roho wake ako hapo hapo. Sasa hata kuna nukuu inasema kwamba while Jesus Christ ministers in the sanctuary above, he is well again the minister in the church on earth by his Holy Spirit. Si ni kweli? Sasa watu wajipange, wajipange vizuri sana. Sasa tunakwenda kwa nini namba 2. Anasema hivi, nitasoma sasa kwa Kiswahili. Anasema kwamba, unaangalia hapa, kwamba kuna Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele, mwana wa Baba wa milele. Yaani huyu Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu ni mwana wa Baba wa, si ndio eh? Ambaye kwa yeye aliumba vyote na ambaye kupitia kwake vinaundwa, kwamba alichukua juu yake asili ya uzao wa Ibrahimu kwa ajili ya ukombozi wa jamii yetu iliyoanguka, kwamba alikaa kati ya wanadamu, amejaa neema na kweli, aliishi kielelezo chetu, akafa dhabihu yetu, alifufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu, akapaa juu ili awe mpatanishi. Unasikia venye anaelezea vizuri sana, unasikia venye anaelezea vizuri, hata akiwa mbinguni, yeye anafanya huduma gani mbinguni? Hii ni fundamental principles, inaelezea vizuri namna ambavyo Kristo alivyokuwa duniani, alivyo minister katika duniani na alipaa mbinguni anafanya kazi gani. Anasema hivi, na anasema akapaa juu ili awe mpatanishi wetu wa pekee katika patakatifu pa mbinguni. Sikiliza, nataka usikilize. Wewe unanisikiliza? Unanisikiliza? Sikiliza vizuri hapa. Tunaelezewa Yesu akiwa amezaliwa na huduma yake na akiwa amepaa mbinguni anafanya kazi gani? Sikiliza, anasema hivi, akapaa juu ili awe mpatanishi. Kwa hivyo akiwa juu Anafanya kazi gani?
Anafanya upatanishi.
Anafanya kazi ya upatanisho. Anatupatanisha. Alipaa ili awe mpatanishi wetu wa pekee katika patakatifu pa patakatifu mbinguni. Yaani naelezea vizuri, napenda sana fundamental principles. Very wise. Yaani ukweli najielezea. Yaani ukweli unajielezea. Yaani iko wazi kabisa, labda tu yule ambaye ako na akili mbaya ama uwe mpingamizi, ukuwe na roho ambaye si roho ya Kristo, ndio unaweza ukapinga hii. Unasikia anasema anafanya kazi ya upatanisho mbinguni, si ndio eh? Haya, anasema hivi, ambapo kwa wema wa damu yake iliyomwagika anaweka msamaha na msamaha wa dhambi za wale wote wanaomjia kwa kutubu, na kama sehemu ya mwisho ya kazi yake ya ukuhani, kabla hajachukua kiti chake cha enzi kama mfalme, atafanya upatanisho mkuu. So anafanya kazi ya upatanisho, anasema hivi, anafanya kazi ya upatanisho mkuu kwa ajili ya dhambi zao zote, na dhambi zao zitafutwa. Akapeana Matendo ya Mitume 3:19, na kuondolewa kwa kutoka kwa patakatifu kama inavyoonyeshwa katika utumishi wa ukuhani wa Walawi ambao ulikuwa kivuli cha mfano ya awali ukilenga huduma ya Bwana wetu mbinguni. So the sanctuary yenye ilikuwa imejengwa hapa duniani ilikuwa kivuli cha kile ambacho kiko wapi? Kwa hivyo huduma ya makuhani ya Kilawi ilikuwa ni kivuli cha kuhani wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. So ilikuwa inamlenga Kristo akiwa ndani ya patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, ama akiwa patakatifu pa mbinguni. Maana alipopaa alienda kuminister katika the first chamber ambayo ni holy place. Akamaliza hapo akaenda most holy place 1844. So ako karibu kutoka. Na mnakumbuka kuhani alipokuwa anafanya kazi ya upatanisho ya safari moja kwa mwaka, yani ilikuwa inaitwa Yom Kippur. Ilikuwa inafanyika mwezi wa 7 tarehe 10 ya kila mwaka. Ujue ya kwamba anapoingia kule ndani hakai sana, anatoka, anaenda anafanya huduma na anatoka, ili aweze kuenda kushika mbuzi wa Azazeli kwa ajili ya dhambi ambazo zilikuwa zimerekodiwa katika patakatifu pa patakatifu mbinguni. So tunajua Kristo pia anafanya sanctuary cleansing na hakai sana. Tayari tuko na 2000 years, tuko 2026. So we have 2026 years since apae. Since apae. Sasa ujue kwamba hakai. So hatuwezi kaa kama jinsi ambavyo tangu uumbaji mpaka wakati alikuja kuzaliwa na mwanadamu, hatuwezi kaa muda wa miaka hiyo yote. Anafanya kazi kwa muda kidogo, so tunatakiwa sana kulia na kuomboleza na kujichunguza sana karakta zetu. Naomba kwanza niachie hapo, tutakuja kuendelea. Mungu aweze kuwabariki sana, na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu mwema, Jehova utupenda upeo, tunashukuru kwa ajili ya mafunuo haya uliyoyafunulia manabii ikiwemo nabii wako Ellen G. White, jinsi ambavyo uliweza kuwapatia nuru ambayo tunatakiwa kuwa nayo, maana msingi ambayo uliusimamisha hauwezi ukatetereshwa hata ije dhoruba ya aina gani. Tusaidie tunapoendelea kuimarisha msingi huu, tunapoendelea kuimarisha imani huu ambayo katika hekima yako ulipatia kanisa la Masalio. Zidi kuwa pamoja nasi tunapoingia katika vipindi vingine, tunapoendelea pia kujifundisha. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliyetumika sana katika kuandika maandiko matakatifu, pia na roho ya unabii iweze ikatufunulia sisi tuje tuweze kuelewa zaidi, maana tunajua kwamba pasipokuwa na roho yako hatutakuwa tunajifundisha wala tutakuwa tunajifundisha mambo ambayo hayawezi akatusaidia. Zidi kumbariki kila mmoja mfuatiliaje kwa mtandao, pia ambaye anafuatilia katika kanisa hili, uweze kuwabariki katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.